Nafikiri ukiangalia wale watu ambao wako nje ya Marekani, Trump ameweza kuzungumzia sana illegal immigrants. Kwa hivyo wale watu wako Marekani bila stakabadhi wamefika pale, labda mtu alienda kama tourist akaamua kutafuta njia ingine ya kuishi, akaishi kule, hana stakabadhi, hana cha kuonyesha kwamba yeye ameishi Marekani kihalali. Kwa hivyo hao ndio watu wanaangazia, lakini pia ukiangalia wale watu wako Marekani kutoka Afrika, wengi ni kwa mfano wanatoka nchi kama Nigeria. Jambo la kwanza. La pili, nafikiri pia kusema tu tuweze kuwa sasa wale wa fairness. Hata sisi kama Wakenya, ikiwa utapata watu wa mataifa mengine waje Kenya bila stakabadhi, waishi bila uhalali, nafikiri ni jukumu la serikali kusema ya kwamba ikiwa uko hapa Kenya lazima uonyeshe uko hapa unafanya nini. So tukiangalia kikawaida kibinadamu, watu wanaweza sema ya kwamba watu watatolewa Marekani, watakuwa deported, lakini pia ni ukweli ya kwamba ikiwa unafanya planning ya nchi, unatengeneza budget, kwa mfano Kenya itengeneze budget ya trilioni 3.5, unasema ya kwamba utaweza kupatiana services zako kwa wananchi milioni 50, lakini kuna watu milioni 1 ambao hujui wako kwa hiyo nchi na wanatumia zile rasilimali za nchi. Utawapangia kivipi kama hujui kama hao watu kwa mfano kama hao watu kwa hiyo nchi? Kwa hivyo ni vizuri pia watu tuweze kujua kwamba kuwa kwenye nchi ya mtu kihalali, hata sisi wa Kenya pia tunataka hivyo hivyo.